Serikali iliamua kufanya restructuring ya matumizi ya fedha za mradi huu. Kwa hiyo maelekezo yakatoka kwamba nchi yetu ya Tanzania ni kubwa, Watanzania wote wana haki ya kupata matunda ya nchi yao. Kwa hiyo ikaamuliwa kwamba mikoa iliyoko pembezoni na isiyo na vyuo vikuu kwa sasa hivi nayo yote ipewe nafasi ya kujengewa chuo kikuu.
Shukuru sana mkuu wa mkoa na hasa na wenzako ambao walipita kwamba katika maendeleo ya nchi yetu tunahitaji ushirikiano wa taasisi na watu mbalimbali. Basi kwa hiyo sisi tunashukuru sana na uhakika chuo hiki mtakimiliki, si ndio? Tunaomba chuo hiki kimilikiwe na wanaTabora kwa maana pana, maana ulinzi wa chuo hiki na yote yaliyomo ndani ya chuo hutegemea watu wa Tabora.
Tumeambiwa kuna kozi ambazo zitatolewa pale nzuri za kisasa kabisa ambazo zitaendana na mazingira tulionayo sasa, ambayo haitakuwa tegemezi kama alivyotueleza hapa makamu mkuu wa chuo kwamba mwanafunzi anamaliza chuo anazunguka mitaani kutafuta kazi, na nafikiri ndio weakness kwa mitaala ya vyuo vingi ambayo tulionayo hapa. Nikupongezeni sana kama mliona hilo mkaamua kujiaccommodate kwa namna hiyo. Tegemea wanafunzi atakapomaliza pale basi ana uelewa mkubwa wa kuweza kujitegemea yeye pasipo kuhitaji serikali. Mimi nipo sensitive sana na masuala ya kimaadili. Kipata bahati ya kunifuatilia, kwa kweli tunapambana nayo sana. Lakini pia nipo sensitive, nipo makini pia na kuangalia. Nilikuwa naangalia wasilisho la QS. Ile hostel mimi moja kwa moja sikutaka kuuliza kama sijapendezwa nayo. Sijapendezwa nayo. Ni hostel ya jengo moja la wanaume na wanawake. Unajua wote tumesoma hapa, tumepita makuzi ya vyuo. Enzi hizo mimi nimesoma Ardhi University pale na nilikuwa rais wa serikali ya wanafunzi pale. Pamoja na kuweka hosteli mbali za wasichana na wavulana, wapo waliokuwa wanaoana. Sasa hili tunaenda kuweka kwenye jengo moja hii, kikweli unless sijaona vizuri. Hii haijakaa sawa mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa sababu ardhi tumetoa pale tena bure ekari 150, wananchi wa mkoa huu wa Tabora wametoa ardhi pale. Hakuna kusema tuna uhaba wa ardhi. Wewe mtaalamu wewe unataka kupeleka kubaya. Kwa hiyo tunakuomba, mimi ombi langu mkuu wa mkoa, naomba kabisa kabisa serious yale majengo yatenganishwe. Liwe jengo la wanaume, wanafunzi wa kiume walioko pale, hamna wanaume pale, kuna wanafunzi wa kiume, kuna wanafunzi wa kike pale. Ili tusije tukaanza kusema hasa tulifanyaje tena hapa.
Sisi kwa weledi wetu tuko vizuri katika kusimamia mikataba na tumekuwa tukifanya vizuri katika miradi mingi, na imani yangu huu mradi utakuwa vile vile unasimamiwa kwa ukaribu sana kwa ushirikiano na contractor na wadau wengine wote katika kuufanikisha yale yaliyozungumzwa ili yaweze kushamiri na kuleta ile tija maalum kwa ajili ya kile kilichotarajiwa kupatikana kwa mkataba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru sana kwa uwepo wako na ahadi ulizozitoa, na sisi tutakuwa karibu na wewe katika mkoa wako katika kutatua matatizo yote yatakayojitokeza. Maana mkataba unaposainiwa huwezi ukajua site kutakuwa na nini. Mojawapo challenge umeshaitoa, yale mabweni yatenganishwe. Kwa hiyo hiyo ni challenge kwetu sisi na kumshauri vizuri client wetu ili aiweze kufanikisha haya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.